بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Bila shaka itakuwa leo tumefika katika aya ya 26 ya suratul Ahzab. Allah tabaraka wa taala anasema katika aya hii na inayofuatia: wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqan wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Baada ya Allah tabaraka wa taala kulielezea tukio la Ahzab maarufu kwa jina la vita vya Khandaq ndani ya Qur'an, baada ya kulielezea tukio hilo na yale yaliyopatikana kupitia tukio hilo, akaelezea tena tukio jingine ambalo lilifuatia mubashara moja kwa moja mara tu baada ya tukio la Ahzab. Tumeelezea katika ufafanuzi wa tukio hili kwamba washirikina wote ambao walikuwa wakimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hasa kwa wakati huo walikuwa ni wale watu wa Makka, ndugu zake ambao walimfukuza katika mji wake, wakamtoa kwenye mji wao akahamia katika mji wa Madina. Hawakutosheka na kumfukuza katika mji, wakafanya mbinu mbalimbali na wakafanya chokochoko nyingi za kutaka kummaliza kabisa na kumuua, kadhalika kuwaua wafuasi wake. Wamefanya majaribio mengi, lakini yakawa yamefeli. Na halikadhalika Mayahudi ambao walikuwa wakiishi jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bilkhusus Mayahudi wa Bani Nadhir, wao pia nao walikuwa wakifanya chokochoko dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatimua Mayahudi wa Bani Nadhir, akawatoa mahali walipokuwa wakiishi pembezoni mwa mji wa Madina, wakakimbilia sehemu za Khaibar kama habari zao zinavyoelezewa katika Suratul Hashr. Kwa kutolewa kwao ikawa chuki imeongezeka dhidi ya Uislamu na Waislamu na dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi kama kawaida yao wakaanza kufanya fitina na uchonganishi, wakaanza kuwashawishi watu wa Makka na makabila mengine kama makabila ya Ghatafan washirikiane kwa pamoja wamtoe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli wakashirikiana, wakajipanga takriban wanajeshi au askari takriban zaidi ya 10,000 wakaelekea katika mji wa Madina. Habari zilipomfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliitisha shura, akashauriana na masahaba zake namna gani wataweza kukabiliana na hujuma inayoandaliwa dhidi yao. Ukatoka ushauri kutoka Salman al-Farisi radhiallahu anhu wa kuchimbwa handaki. Ikachimbwa handaki refu kutoka mashariki mwa mji wa Madina hadi magharibi yake kwa upande wa kaskazini. Na Allah tabaraka wa taala akawanusuru Waislamu kama tulivyoona.
Washirikina hawakuweza pamoja na washirika wao hawakuweza kuingia katika mji wa Madina. Allah tabaraka wa taala aliwatawanya kwa kuwaletea upepo mkali na aliwasaidia Waislamu kwa kuwaletea askari kutoka mbinguni ambao ni malaika. Wakati Waislamu wanakabiliana na uadui huo wa Mayahudi wa Bani Nadhir pamoja na washirikina wa Makka na kabila la Bani Ghatfan, makabila ya Bani Ghatfan na makabila ya Bani Amir na Asad na wengineo, wale Mayahudi waliokuwa kusini mwa mji wa Madina ambao waliingia mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wataishi kwa amani, wakavunja mkataba ule kwa ushawishi uliofanywa na Huyay ibn Akhtab al-Yahudi. Huyay ibn Akhtab al-Yahudi alikwenda mpaka kwa Bani Quraidha. Huyu ni Myahudi Bani Nadhiri. Sasa akawafuata Mayahudi wa Bani Quraidha. Sasa jamani, sisi ni ndugu zenu, nafahamu kwamba sisi tumetolewa na Muhammad kwa dhulma, na sasa hivi ndugu zake na jamaa zake wa Maka na makabila mengine wote wameafikiana na sisi tutashirikiana wao kwenye kumtoa Muhammad. Yani maneno kama haya. Kwa hiyo na sisi tunataka nyinyi mtuunge mkono katika hili, hata kama kuna mkataba wowote wa amani basi muuvunje katika wakati huu, sote tuingie katika mji wa Maka. Nastasilu Muhammadan wa ashaba. Wakamtia maneno Ka'b bin Ashraf al-Quradhi mpaka akakubali. Mwambie jambo kwanza, akamwambia ni jambo lileteni, jambo baya kabisa, jambo la udhalili, usiletee matatizo bwana. Akaanza kumtajia mambo ya familia zao wanasaba kwamba hivi na hivi. Basi mwisho akamkubalia kwa maafikiano ambayo walikuwa wameafikiana, lakini mambo yakaenda kinyume. Sasa walijua wale watamaliza, watawasaga, watawamaliza Waislamu, alafu watashirikiana na Mayahudi wenzao, wataishi kwa amani katika mji wa Madina. Walidhani ni kama vile kula tende tu, mtu anadhani kwamba utakula tumbo utatema, basi kazi ya maisha. Kumbe ni jambo kubwa wanaoelekea wao, hawakujua kwamba Uislamu ni dini ya Allah tabaraka wa taala. Wao walidhani ni kitu mara moja utapiga, utamaliza, kila mmoja atatafuta nyumba yake atakaa, kama wengine watawateka, basi watakuwa watumwa wao, kazi ya maisha. Yani sahli. La tahsabanna almajda tamran anta akiluhu, sidhani kwamba ushindi na utukufu ni kama vile tende utakula tu. Kwa hiyo walipojaribu kufanya vile wakafeli. Tukio la Ahzab au vita vya Khandak vilipofeli, ikawa ni hasara sasa kwa Mayahudi wa Bani Quraiza. Habari zinaelezea kama Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake kwenye kitabu Al-Maghazi kama hicho, katika mlango babu khuruji nabii sallallahu au babu rujui nabii sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina wa khurujihi ila Bani Quraiza, kama hicho katika sahihi al-Bukhari kwenye kitabu Al-Maghazi naelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akarudi nyumbani afika kwa Ummu Salama akiwa muayyadan mansuran, kisha akaweka silaha yake chini, masahaba akaweka silaha zao. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia nyumbani kwake kwa Ummu Salama anaoga, mara Jibrili akawa ameteremka mu'taziran biimamatin min istabraq, kama anavyosema katika riwaya Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, akiwa amefunga kilemba. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, umeweka silaha chini? Audha'ta silaha ya Rasulullah? Qala na'am. Umeweka silaha ya Rasulullah? Akasema ndio. Malaika Jibril akamwambia, lakini sisi malaika bado hatujaweka silaha zetu, hatujaweka silaha chini. Kwa hiyo sasa hivi unaamrishwa, inna Allaha ya'muruk an tanhadha ila Bani Quraiza, Allah anakuamrisha utoke uende kwa Bani Quraiza. Akaadhini mwenye kuadhini kwamba watu wakusanyike, watu wote wakusanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, watu wote, kila mmoja katika nyinyi achukue silaha yake, la yusalliyanna ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraiza. Niko ni mbali kidogo na pale. Sasa kuanzia sasa hivi hakuna yoyote msiswali alasiri mahali popote, asiswali mmoja wenu alasiri popote isipokuwa kwa Bani Quraiza. Ina maana swala ya alasiri iwakute kwa katika kabila la Bani Quraiza. Haraka ondokeni. Watu wakatoka na silaha zao na nguo zao hizo hizo, wakaelekea kwa Bani Quraiza. Sasa swala ya alasiri ikaingia, wao wako njiani. Faadrakatuhum as-salatu fi at-tariq, swala ikawadiriki njiani. Fasalla ba'dhum fi at-tariq, baadhi yao wakaswali njiani. Waqalu lam yurid minna rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa ta'jil as-sayr, wao wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukusudia kwetu sisi isipokuwa kutuharakisha kutoka kwenye kwenda.
Sio kwa maana kwamba lazima swali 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 swali, bali ametaka sisi tufanye haraka, tutoke kwa haraka. Kwa tutaswali hapa. Baadhi yao wakaswali njiani, na wengine wakasema sisi hatutaswali isipokuwa la nusalliha illa fi Bani Quraidha, tutaswali swala hii isipokuwa kwa Bani Quraidha. Wakasema hapana, hii kama tutaswali swali, sisi tumeambiwa tukaswali kwa Bani Quraidha, tukaswali katika mji wa Mayahudi wa Bani Quraidha, tukaswali kule, kwa hatuswali hapa sisi. Kwa wakafika wale wengine wakaswali kule, lakini falam yu'annif wahidan min alfariqain, hakuna hata mmoja katika makundi mawili aliyemsema vibaya mwenzake kwa maneno makali. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafuatia, na huku nyuma akawa amemwacha khalifa badala yake Ibn Ummi Maktum. Mwambia wewe ndio utakaowaswalisha watu, utasimamia mambo yao. Ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya kwamba yeye ndiye khalifa baada yake. Yeye akitoka alikuwa akimweka mtu mahala pake kusimamia mambo ya mji. Kwa hiyo akawa khalifa kwa wakati ule ni Ibn Ummi Maktum, na bendera akampa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wardahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka katika mji wa Bani Quraidha, akawazunguka, akawafanyia hasr, akauhusuru mji kwa muda wa siku 25. Hakuna kinachoingia, hakuna kinachotoka. Wale wakawa wanapiga makelele, waomba msaada, wakamtaka bwana mmoja anaitwa Abu Lubaba aende kule kufanya naye mazungumzo, alafu waangalie kitu gani cha kufanya. Wakachagua wao wenyewe, wakamtaka Abu Lubaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Lubaba nenda. Akaenda Abu Lubaba akawasikiliza. Sasa tufanye nini? Na sisi tushafikia katika hali kama hii, tumsikie Muhammad katika hukumu yake. Akamwambia naam, tumsikie, lakini kuna kaishiria kwenye mkono wake, chinjwa tu. Wale wakaogopa. Sasa Abu Lubaba pale pale akasema, do subhanallah, nimefanya khiana, kwa nini nimewaambieni? Akajuta kwa nini kafanya vile. Basi alichokifanya yeye akarudi msikitini Madina, akaenda akajifunga kwenye kiguzo. Sasa mimi sitaondoka kwenye kiguzo hiki mpaka hukumu iteremke kwangu mimi. Zile ustuwanati pale Madina zina majina ndani ya msikiti, msikiti mkongwe, kiingia mle ndani. Kwa hivyo katika viguzo vinavyoelekezwa kuna kiguzo cha Abu Lubaba alipokuwa akijifunga yeye. Alijifunga siku 20 kwanza. Siondoke hapa mimi. Wakati wa swala mke wake anakuja kumfungua, anaswali akimaliza anamfunga minyororo. Sasa siondoke hapa mpaka Allah ateremshe hukumu. Kwa yale maneno niliyozungumza kuambia Bani Quraidha. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuwazunguka wale, mwisho wakaomba Aus, kabila la Aus, kwamba sisi tunaomba tutoe hukumu kwa watu hawa, kwa sababu hawa ni mawali wetu, hawa sisi tuliingia nao, tulikula nao kiapo, kwa sababu tangu jahilia kabila la Ausi walikuwa pamoja na Bani Quraidha, na kabila la Khazraji wao waliingia mkataba na kula kiapo pamoja na Bani Nadhir. Sasa wale Bani Nadhiri washaondoka na hukumu ilitolewa na watu wa Khazraj dhidi yao. Umeelewana? Wale ndio walitoa hukumu. Au Bani Qainuqa pia alitoa Abdullah bin Ubay bin Salul. Akamwambia basi hukumu yenu kwa huyu Abdullah bin Ubay bin Salul. Ah, wasemaje Abdullah bin Salul? Mimi nimewasamehe. Akawasamehe wakaenda zao. Sasa hawa nao wakaona labda hukumu hii ikiwekwa katika mikono ya Aus, mtu yote katika kabila la Aus akitokea akituhukumu sisi atahukumu kama vile walivyohukumiwa Banu Qainuqa. Wakasema bwana, sisi hukumu yetu tuhukumiwe na watu wa Aus, jamaa zetu. Na watu baadhi ya kabila la Aus wakaomba hukumu itoke kwao. Akachaguliwa Muadh, Saad bin Muadh, kwamba Saad bin Muadh, wewe ndiyo utakayetoa hukumu kwa hao, tuwafanye nini? Utakalolisema wewe ndio utakalofanya. Na Saad huyu alijeruhiwa katika vita vya Khandaq, alipigwa mshale katika mkono wake. Sasa maadamu tumewakosa hawa na mimi nimejeruhiwa, Allah nakuomba usiniue mimi, nakuomba unipe umri mpaka nione mwisho wa jambo la Bani Quraidha, nataka nione mwisho wa hatima yao itakapokuwa. Allah tabaraka wa taala akamwitikia dua yake, alisema Allahumma in kunta abqaita min harbi Quraish shay'an faabqini laha wa in kunta wada'ta alharba bainana wa bainahum fafjurha wa la tumitni hatta tuqirra aini min Bani Quraidha. Ya Rabbi, nakuomba ikiwa umebakisha vita vyovyote baina yetu sisi na Makuraishi, naomba unibakishe mpaka tupambane, maana tumewakosa hapa, wamekimbia. Na ikiwa vita baina yetu vimekwisha, basi usiniue mimi mpaka jicho langu litulize kwa Bani Quraidha. Nina hamu nao sana Bani Quraidha hawa. Fastajaba Allahu duaa, Allah akaikubali dua yake.
Na akakadiria kwamba yeye ndio akapewa hukumu yao. Akaitwa Saad bin Muadh, alikuwa ni mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitenga hema pale msikitini, akasema huyu atakaa hapa ili watu waweze kumsalimia kwa urahisi. Saad bin Muadh ambaye ni sayyid katika kabila la Aus. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagizia, mleteni Saad. Akaletwa Saad bin Muadh mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mgonjwa. Alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qumu ila sayyidikum, simameni kwa sayyidi wenu. Katika riwaya imekuja qumu ila sayyidikum faanziluhu, msimamieni jamaa wenu, simameni kwa jamaa wenu, kwa bwana wenu, mkamteremshe pale kwenye kipando chake. Kwa hiyo akaja akateremshwa Saad bin Muadh muazzaman mubajjala, kwa heshima zote akaletwa pale, kwa sababu tayari jambo limewekwa katika mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saadi kwamba jambo liko kwako, vile utakavyotaka wewe ndivyo tutakavyofanya. Jamaa wale Ausi ikawa wanamwambia maneno hawa jamaa zetu, fa ahsin ilaihim, angalia watoto wao wanalia, wanawake, hebu wahurumie. Ausi sasa wanamsemesha Saad bin Muadh, pengine atatoa hukumu laini, akawa anasikiliza tu. Wayuraqiqunahu alaihim, wakawa wanamtia huruma, wayuatifunahu, na kumtia upole kwamba awe na huruma, wanawaangalia hao. Wa huwa sakitun la yaruddu alaihim, hali ya kuwa Saad bin Muadh yuko kimya, hawaambii kitu. Falamma aktharu alayhi, walipokithirisha maneno kwake sasa akasema laqad ana li Sa'd alla ta'khudhahu fi llahi lawmatu la'im, umefika wakati wa Saad sasa kutokumshika yeye kwa sababu ya Allah lawama za wenye kulaumu, niacheni niseme. Wakajua hapa pana kazi sasa, niacheni jamani, nitakalosema mimi ndio hilo hilo, msiingilie tena katika maneno yao. Alipokurubia kwenye hema la Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuishiria kwamba ateremshwe, ateremka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fahkum fihim bima shi'ta, akamwambia jamaa hawa, inna haula, akaishiria kwa Bani Qurayza hawa, ashara ilayhim, qad nazalu ala hukmik, wao wameshateremka kwenye hukumu yako kwamba wako tayari wewe wahukumu. Fahkum baina fihim bima shi'ta, kwa hiyo hukumu baina yao kwa wao vile unavyotaka wewe. Akauliza, hukmi nafidhun alaihim, hukumu yangu itapita kwa wao? Qala na'am. Wa ala man fi hadhihi alkhayma, na kwa hata hao walikuwa ndani ya hema hili? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio. Wa ala man hahuna, akatazama pembeni akawa mtazame Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hata waliokuwepo hapa. Wa ashara ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashara aljanibi alladhi fihi rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaishiria ile upande ambao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema hukumu yangu itapita kwao, nikitoa hukumu itakuwa imepita, hukmi nafidhun alaihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio. Akasema tena, je, hukumu kwa hawa waliopo katika hema? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio. Akasema hata huyu aliyekuwa hapo kwangu? Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia ndio. Akawa alikuwa anatoka pembeni, lakini ijlalan wa ikraman wa ta'dhiman li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia naam. Faqala Saad bin Muadh akasema, inni ahkum an taqtula muqatilahum wa tusbiya dhurriyatahum wa amwalahum. Akatoa hukumu akasema, mimi nasema natoa hukumu kwamba wauawe wale wapiganaji wao wote, kila anaweza kupigana katika silaha katika wao, alibali katika wao anaweza kupigana au wawe katika wanaume, na kuwateka, kuwafanya mateka watoto wao na mali zao. Katika riwaya pia imekuja na wake zao. Ikawa hukumu nzito sasa. Na inasemekana walikuwa takriban watu 800 mpaka 900 katika Bani Quraiza, wanaume wapiganaji wote wachinjwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad hakamta bihukmi llahi min fawqi sab'i arqi'a, wewe umehukumu, au min fawqi sab'ati arqi'a, umehukumu kwa hukumu ya Allah kutoka juu ya mbingu saba. Hiyo hukumu unayotoa wewe ndio hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Katika riwaya imekuja laqad hakamta fihim bihukmi almalik, umehukumu kwa wao hukumu ya mfalme, yani Allah tabaraka wa taala. Thumma amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil akhadidi fakhuddat, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha mahandaki yachimbwe, kuchimbwe mashimo fil ardh, wajia bihim mukattafin, wakaletwa hali ya kuwa wamefungwa. Fadhuriba au fadharaba a'naqahum, akawa anawapiga shingo zao, kiletwa pigwa upanga huko ndani. Wakanu ma baina 700 ila 800, na walikuwa takriban watu 700 mpaka 800. Wa saba man lam yumbit minhum ma'a nisa, akawafanya mateka wale ambao bado hawajabalehe katika wao, na walikuwa wakipekuliwa, kuangaliwa yule ambaye ameota kwake yeye nywele katika sehemu za siri, ambao pita huko, wewe bado pita huko, nenda zako, simama na wanawake kina mama huko. Wakawa wanapekuliwa, wanaangaliwa, huyu yuko tayari, pita huko.
Katika waliopona na kina Muhammad al-Qurazi ambaye alikuwa ni sahaba, alikuwa bado mdogo yule, akapona, na hadithi imezipokea. Kwa hiyo akawateka wanawake wao na watoto ambao wako chini ya bale. Haya yote yametajwa kwenye vitabu vya sira na vitabu vya hadithi katika mambo ya maghazi, mambo ya vita, walillahi alhamdu wal minna. Na Ibn Kathiri pia ameandika baadhi ya vitabu katika hili. Kwa hiyo tukio lilikuwa katika sura hiyo, hiyo ni sura ambayo sasa Allah tabaraka wa taala analizungumzia, anasema wa anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtulun wa ta'siruna fariqan wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah anasema wa anzala alladhina dhaharuhum ay awanu al-ahzaba wa sa'aduhum ala harbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na akawateremsha wale ambao wamewasaidia wao, hao ahzabu, hayo makundi na majeshi ya kikafiri yaliyokuja. Allah akawateremsha wale ambao wamewasaidia hao min ahli kitabi, katika miongoni mwa ahli kitabi, yani Mayahudi wa Bani Quraiza. Allah akawateremsha wale waliowasaidia washirikina dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wao waliosaidia ni katika ahli kitabi ambao ni Mayahudi wa Bani Quraiza. Mayahudi wa Bani Quraiza ni kizazi cha Bani Israila, walifika Madina, wao baba zao walifika Madina Hijaz zamani kwa kutumai kumfuata mtume ambaye wamemkuta ameandika kwenye kitabu chao kwenye Taurati. Walitarajia kwamba mtume atatoka hapo na pengine akatoka miongoni mwao, na kama atakuja basi wao watakuwa ndio watu wa mwanzo kumfuata kwa sababu anatokea maeneo hayo. Falamma jaahum ma arafu kafaru bih falanatullahi ala alkafirin, alipowajia yule ambaye alikuwa wakimjua wakamkufuru, laana ya Allah iwashukie makafiri. Kwa hiyo asema Allah, anzala alladhina dhaharuhum min ahli alkitabi, akawateremsha wale ambao wamewasaidia makafiri miongoni mwa ahli alkitabi, min sayasihim, kutoka kwenye ngome zao. As-sayasi bimaana al-husun, hakadha qala Mujahid wa Ikrima wa Ata wa Qatada wa Suddi wa ghayruhum min as-salaf, wale ambao wameteremsha kutoka kwenye ngome zao. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, na akatia katika nyoyo zao hofu. Allah akatia hofu kwenye nyoyo zao, liannahum kanu mala'u mushrikina ala harbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walaysa man ya'lam kaman la ya'lam, kwa sababu wao walishirikiana na washirikina dhidi ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walitarajia kheri fulani, fanakasa alaihim alhal, hali ikawabadilikia ikawa dhidi yao. Wanqalaba ilayhim alhal, inshamara almushrikun fafazu bisafaqati almaghbun, ikawa kama kula hasara, mambo yakawabadilikia wao. Washirikina walipoondoka wakenda zao, biashara ikadoda kwao, ikaharibika. Fakama ramu al-izza dhullu, walipokuwa wametarajia utukufu kupata ushindi, badala yake wakapata udhalili. Waradu istisala almuslimin fastusilu, walikusudia kuwamaliza Waislamu wakamaliza wao. Na waudhifa ila dhalika shaqawatu al-akhirah, ikaongezewa baada ya hapo uovu wa akhira. Kwa hiyo biashara yao ikawa mbovu, hawakuweza kufanikiwa. Fariqan taqtulun, ikawa kundi moja mnaliua, yani wale wanaume walikuja kupigana. Wataasiruna fariqa, na mkawa mnalifanya mateka kundi jingine. Wal usaraa hum al-asaghir wan nisa, mateka walikuwa ni watoto wadogo pamoja na wanawake, lakini wanaume wote walipigwa, waliuawa kwa kupigwa upanga, wakakatwa vichwa vyao, wakatupwa katika mahandaki. Mtu anaweza akaona kwamba mbona umefanya ukatili na unyama wa hali ya juu. Huu si ukatili, haya ndio malipo wanayostahiki mtu wa khiana. Mtu mnaingia naye mkataba, mnapanga naye kwamba tutaishi hivi na hivi na hivi, tutaishi kwa amani, kwa sharti usishirikiane na adui yangu. Kama kuna adui atakuja kunipiga vita, wewe usishirikiane naye. Sitaki msaada kutoka kwako kwamba ushirikiane na mimi unisaidie. Wewe usishirikiane na adui yangu, uangalie kama alivyo, kaa kwa nyumba yako. Makubaliana, maishi kwa amani. Mara kugeuka adui amekuja, mambo magumu, anageuka sasa na yeye alifanya naye amekuwa mbovu sasa, amepata nguvu. Sasa malipo yao ni haya, na kama haya yametajwa katika Taurati. Hii ndio hukumu yao kwenye Taurati. Ukisoma katika Kumbukumbu la Taurati, Waarabu wanasema astathnia, nimenukuu katika Kumbukumbu la Taurati katika sura ya 20 aya 10, 11, 12 na 13. Katika kwa Kiarabu inasomeka hina taqrubu min madina likai tuharibaha istad'iha ila sulhi fa in ajabatika ila sulhi wa fatahat lak Fakullu shabi almawjud fiha yakunu laka litaskhir وتستعبد لك، وإن لم تسالمك بل عملت معك حربا فحاصرها، وإذا دفع الرب إلهك إلى يدك فاضرب جميع ذكورها بحد السيف. وأما النساء والأطفال والبهائم وكل من في المدينة كل غنيمتها فتغنمها لنفسك وتأكل غنيمة أعدائك التي أعطاك الرب إلهك. Katika tarjama yao kuanzia aya 10 anasema utakaposogea karibu ya mji kwenda kupigana juu yake, ndipo utakapowapigia ukelele wa amani. Aya 10 hiyo katika Kumbukumbu la Taurati sura ya 20. 11 itakuwa utakapokujibu kwa amani huo mji, utakuwa utakapokujibu kwa amani na kukufungulia, ndipo watu wote watakaoonekana humu watakufanyia kazi ya shukoa na kukutumikia, kwa maana watakuwa ni watumwa kwako. 12 na kwamba hautaki kufanya amani nao, ikiwa watu wa mji huu hautaki kufanya amani nao, lakini utafanya vita juu yao, ndipo uhusuru, kwa maana katika Biblia imeandikwa hivyo Kumbukumbu la Taurati, uhusuru kwa maana uuzunguke, na Bwana wa Mungu wako autiapo mikononi mwako. Sikiliza maneno, na Bwana Mungu wako, aya 13, na Bwana Mungu wako autiapo mikononi mwako, mpige kila mume aliyomo kwa makali ya upanga, mpige kila mume aliyomo kwa makali ya upanga, mpige upanga. Lakini wanawake na watoto na wanyama wa mji na vilivyomo mjini vyote navyo ni nyara zake zote, uvitwae viwe mateka kwako, na nawe utakula nyara za adui zako alizokupa Bwana Mungu wako. Kwa ile Taurati yao wakahukumiwa nayo. Mtu asije akasema Uislamu umefanya ukatili, umefanya ukishawazunguka wakaingia kwenye mikono yako, basi wanaume wao unaambiwa uwapige kwa makali ya upanga, chinja. Wanawake utawafanya kuwa ni mateka pamoja na watoto. Hiyo ndio Taurati, Kumbukumbu la Taurati 20 kuanzia 10 mpaka 14 inaeleza namna hiyo. Kwa hiyo tunasema hii ni hukumu ya mbinguni kutoka juu, na ndio maana Saad bin Muadh alipoambiwa hukumu, aliposema utawachinja wanaume na utabakisha wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe umehukumu kwa hukumu ya mbinguni, hakamta bihukmi as-samaa au min sab'ati arqi'a, umehukumu kwa hukumu ya kutoka mbingu ya saba, au bihukmi al-malik, kwa hukumu ya Allah mfalme subhanahu wa ta'ala. Tayib, kisha Allah tabaraka wa taala anasema wa awrathakum ardhahum, na akawarithisheni nyinyi, akawapeni nyinyi ardhi yao, wa diyarahum, na nyumba zao, wa amwalahum, na mali zao, wa ardan lam tatauha, na ardhi nyingine ambayo nyinyi bado hamjaikanyaga. Wanachuoni wanasema hizi ni nchi nyingine za futuhati nyingine kama vile Sham, kama vile Yaman na sehemu nyingine ambazo mtafunguliwa, zitakuwa ziko chini yenu. Wa ardan lam tatauha, na ardhi nyingine ambazo nyinyi bado hamjazikanyaga, hamjafika. Allah tabaraka wa taala pia amekufungulieni ardhi hizo. Kisha anasema Allah tabaraka wa taala, wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, na Allah tabaraka wa taala amekuwa kwa kila jambo ni mwenye kuweza. Allah amekuwa kwa kila jambo ni muweza, anaweza kufanya lile analitaka. Wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum, akakurithisheni nyinyi ardhi zao, ardhi yao, nyumba zao na mali zao. Jaalaha lakum min qatlikum lahum, Allah amejalia kwamba ni haki zenu, ni miliki zenu kwa kuwaua wao. Wa ardan lam tatauha qila Khaybar wa qila Makka, rawahu Malik an Zaid bin Aslam, wa qila Faris wa Rum. Qala Ibn Jarir yajuzu an yakuna aljami'u murada. Anasema inasemekana kwamba ardhi hiyo nyingine iliyotajwa ni Khaybar, na inasemekana Makka, kwamba kuna ardhi nyingine pia mmepewa hamjaingia bado, lakini mtapewa, mtashinda. Inasemekana Khaybar, kuna kauli nyingine inasema Makka, amesema Malik kutoka kwa Zaid bin Aslam al-Adawi, na inasemekana ni Faris na Rum, Faris na Rum, yani miji ya Waajemi pamoja na miji ya Warumi. Ibn Jarir anasema yajuzu an yakuna aljami'u murada, inafaa kuwa miji yote iliyotajwa hiyo ndiyo iliyokusudiwa, kwamba pia mtapewa ardhi nyingine ambazo bado hamjaziingia kama vile Khaybar, Makka, Faris, Rum na miji mingine yote hiyo Allah tabaraka wa taala atakurithisheni. Na ikawa hivyo, wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, na Allah tabaraka wa taala amekuwa kwa kila kitu ni mwenye kuweza. Wallahu taala a'lam. Tutaishi hapa, kama kuna maswali tuulizana. Aya zinazofuatia zinazungumzia maudhui nyingine kabisa. Ya ayuha nabiyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya, maisha mengine, mambo mengine, maisha ya nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake na habari zilizojiri baina yao. Kwa hiyo tutaishia hapa, kwa darasa nyingine insha Allah tutakuwa. Naam, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a.
Allah tabaraka wa taala aliteremsha tauba yake Abu Lubaba baada ya siku 20, akasema na wale wengineo ambao wamekiri makosa yao, walichanganya amali njema na nyingine mbaya, ikateremka tauba ya Allah tabaraka wa taala kwake yeye Abu Lubaba. Watu wakaja wakamfungua, sema msinifungue, atakayenifungue hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salati al-fajr akaja akamfungua bwana Abu Lubaba kwa makosa yale alikuwa ameyafanya. Katika suratu At-Tauba, sababu ilikuwa sio maudhui yetu, lakini maana sikuitaja tena, lakini habari yake ilikuwa hivyo. Allah tabaraka wa taala aliteremsha tauba kwake. Aya 102 imekuja wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila adhabin adhim. Ikaja wa akharuna i'tarafu bidhunubihim, na wale wengine waliokiri makosa yao, khalaqu amalan salihan, walichanganya amali njema, wa akhara sayyi'a, na nyingine mbaya. Asa Allahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha ghafurur rahim. Asa Allah akawakubalia toba yao, kwa hakika Allah ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Hawakulazimishwa kuendelea, lakini wakagawanywa kwa wapiganaji wale, wakachukua huyu wakachukua huyu, wakagawana ngawira, ikawa ni watumwa wao katika miliki yao, wanawake pamoja na mama zao, yani watoto pamoja na mama zao, wakawa wako chini ya mikono wapiganaji. Na hiyo ndio hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Saad bin Muadh alikuwa ni kiongozi wao au tangu zamani, kwa jambo lao limalizwa na Saad bin Muadh, alikuwa ni sayyid, kama vile alivyokuwa Saad bin Ubada kwa Khazraj. Saad bin Ubada kwa Khazraj, kuna Saad wawili, Saadan, Saad bin Muadh na Saad bin Ubada. Saad bin Muadh ni sayyid al-Aws na Saad bin Ubada ni sayyid al-Khazraj. Waarabu walikuwa katika makabila yao wale wana viongozi wao na saadat na bwana, naam, hawakuungana wao, isipokuwa walikuwa wanakuingia, wanaingia hata kushambulia Uislamu, bali waliingia kiasi fulani, lakini wakakuta kuna kama taarifa inavyotueleza, baadhi ya wanawake wakawa wamechukua mawaqifu zile za kubeba silaha, wakapata hofu, lakini muda haukurefuka wale kule wakashindwa kwa sababu ya hali tuliyoitaja, upepo na jeshi, hawa wakawa wamekosa nguvu tena. Kwa hiyo kwa kushindwa, ushindi wa vita vile vya Khandaq ilikuwa ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu Mayahudi walidhoofika, na ndio ambao walikuwa kwenye chokochoko sasa, walidhoofika kabisa na mzizi wao ukakatika, na wanafiki nao wakadhoofika pia vile vile, kwa sababu walikuwa wakitegemea fitna za Mayahudi. Kwa jambo akakimbia kwenda kule kwingine na, lakini ikawa kwa kushindwa wale na kuuawa Bani Quraiza, unafiki ukateremka kwa kiwango cha juu kabisa, wakarudi chini kabisa, wakaona jambo si la kawaida. Lakini pia walifanya chokochoko nyingine. Kuna vita vingine vilifuatia baada ya Quraiza ambao ni vita vya Bani Mustaliq na hadithi al-Ifk ambayo ilitengenezwa na wanafiki. Baada ya kusha hayo, wakazusha nyingine katika hadithi al-Ifk ambayo ilitokea mwaka wa 5 katika Hijiria, mwaka wa 6 Shaaban, hadithi al-Ifk. Bani Quraiza ndio ilitokea mwaka wa 5 ule ule wa vita vya Ahzab.
Na hii kauli ya Mtume alipoambia kuswali sallallahu kwamba swali mmoja wenu
La yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza.
hapa nataka nijue kuna nani labda ambao walikwenda sahihi na kuna nani labda walikosea.
Wote walikuwa sawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwamba nyinyi mmepatia, nyinyi mmekosea, la.
Inawezekana kwa
Aliambiwa wote kwa wamepatia, la.
na
Wote walipatia.
yeye mmoja mmoja
Wote wamepatia. Kwamba wote nyinyi mmepatia. Nimetangulia kwa sababu wakati wa sala umefika, inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, wakati wake umefika kuswalini hapo. Ninasema hapana, kuna maswali kwa Bani Quraiza, hata kama swali kutoka tumeshaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia nyinyi mmepatia, nyinyi mmekosea. Naam.
Muislamu akizaa hawa mateka wanawake wale wanakuwa ni watoto wake kama walivyokuwa watoto wake.
Na kama kawaida akizaa na mateka hukumu yake ni kwamba hawa watoto wake, lakini akifa yule mama atakuwa huru. Ummul walad anaitwa ummul walad.
afanye mtoto.
Akifa yule mume na mtoto yule, yule mtoto atakuwa ni sababu mama yake kukombolewa, hatarithiwa, kwamba na huyu ni katika jumla ya hapana, hatarithiwa. Kwa hiyo ule utumwa wake utaendelea kwa kuwepo huyu sayyidi hai. Akifa tu basi atakuwa huru maadamu amezaa naye, lakini kama hakuzaa naye atarithiwa na warithi wake. Naam.
Wale wale kusimamia na nini kiongozi wangu ni sawa. Bila sasa hivi nafasi.
Kwa ajili ya kwenda kumteremsha kwenye mnyama wake, kama ilivyokuja qumu ila sayyidikum fanziluhu. Na pia vile vile ahlul ilm wanaelezea kusimama kwa ajili ya kumkaribisha mgeni sawa, kwa ajili ya kumfanyia tahnia ya mtu, kumpongeza sawa, lakini sio watu wakiingia mtu fulani watasimama bila ila. Wanachuoni wanaeleza qumu ila sayyidikum, ile qumu li sayyidikum haikusudiwa kwamba simameni kwa ajili ya kumwadhimisha bwana wenu, hilo halipo. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.